Mbosso yuko Dodoma na Dodoma bwana ameenda kufanya show. Sasa moja ya mahojiano ambayo alikuwa anafanya na kituo cha redio kinachofahamika kama AFM ambacho kipo huko Dodoma, nadhani alienda pale kwa ajili ya kuongea na mashabiki zake waweze kujitokeza kwenye kiwanja ambapo baadaye atakuwa anafanya show hiyo. Sasa katika mahojiano ambayo alikuwa akiyafanya na mtangazaji pale, mtangazaji akamuuliza swali ya kwamba wewe ushawahi kuwa na ushikaji na Harmonize? Lakini Mbosso alifunguka bwana, yeye hajawahi kuwa na ushikaji wowote na Harmonize, na hata alivyokuwa WCB walikuwa ni kazi tu, yani kwa hiyo walikuwa wote ni kama wafanyakazi, yani hawakuwa kama na ushikaji wowote ule. Kwa hiyo sasa ukipita kwenye mitandao story hiyo kama imetengenezwa na kwa kubwa sana, lakini wacha nikusogezee ukisikia kile ambacho Mbosso mwenyewe amekizungumza kwenye mahojiano hayo na mtangazaji huyo kutokea AFM Dodoma.
Mimi sijawahi kuwa mwanangu Harmonize, hata kipindi tupo Wasafi.
Yeah. Oh yeah.
Tulikuwa wafanya kazi tu pamoja.
Okay.
Hata ukiweza kufuatilia vizuri hautakuja kuona kama mimi na Harmonize tulikuwa na ukaribu huo.
Yeah.
Hapana. Yaani sitaki kuwa mnafiki. Nikisema eti niongee saizi ni unafiki.
Okay.
Kwa hiyo wewe unalazimisha tulipublish hili.
Ah, sijalazimisha, wewe ndio umenipelekea huko.
Mwanao nini?
Ah, no, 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 no. Wewe ndio umenipelekea huko sasa brother.
Bwana ongeaji wako kama mwanao kakutuma bwana.
Ah.
Ikifika basi jitahidi aongelea maswali.
Mi kila msanii ni mwanangu kwa sababu tunafanya nao kazi.
Mimi nafikiri tu focus na Rainbow leo.
Of course, that's it is, lakini lazima tuzungumze hapo, lazima tuzungumze kwa sababu wewe ndio umenipeleka huko.
Itakuwa vizuri sana. Mimi sijakupeleka huko.
Yes.
Bwana, nadhani umesikia vizuri Mbosso ameongea, lakini pia mwishoni akumind jinsi ambavyo mshikaji alikuwa anamuuliza maswali sana, inakuwaje, akamwambia kabisa direct, bwana umetumwa nini na mshikaji ili nije nimuongelee hapa. So inavyoonekana kama Mbosso hakupendezwa na kitendo cha mtangazaji huyo kumuuliza swali hilo, kwa hiyo akamwambia kama ametumwa hivi au ni aje. Hii ni Msasa, basi na check comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi.